Wewe unapotoka kuna nitangaza. Acha leo niseme mtani kwako watu wajue sikutaki kaka, acha king'ang'a.
My bestie.
Nini bwana? Unasemaje? Una sababu gani za kunisimamisha mimi nikusikilize hicho? Maana umeweza kunipigia kelele toka kunatoka.
Zai, mbona unifanyia hivi lakini? Mimi nimekuwa mwanaume kila siku kukulilia wewe. Tutaishi hivi maisha haya mpaka lini?
Mapenzi kati yangu mimi na wewe yalishaisha zamani. Yaani haiwezi kutokea mimi na wewe tena kuwa wapenzi. Naomba unielewe kaka. Sijui unanisikia vizuri.
Hebu jaribu kufresh katika moyo wako na tuishi kama zamani. Usinipe maumivu makali unayoyapitia kiasi hichi. Usitumie upendo wangu kwako kama fimbo ya kunichapia Zai. Nakuomba urudi kwenye maisha yangu tuishi kama zamani.
Hakuna mapenzi yanayoendelea kati yangu mimi na wewe.
Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda, nakuhitaji na nakuthamini pia. Usinichape, usiniumize kwa sababu bado upo katika moyo wangu. Usinipe maumivu makali ambayo nitashindwa kuyabeba. Siyawezi Zai.
Unanielewa vizuri wewe usiwaguzo? Mimi na wewe hakuna tena mapenzi. Tena ukome masala zai zai zai. Ukiniona ninapita, niache kama hivyo, usipende kunifuatilia. Ha.
Nakuomba, napiga magoti. Usinifanyie hivi. Napitia maumivu machungu sana ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Nisamee.
Wewe koma wewe. Zai zai, jina langu lipumzishe we baba. Tena iwe mwanzo na mwisho, yani nikome.
Kwa kuniponda kanya uzuri wa usoni, tabia mbovu namba moja kwa kusengenya, shetani kila upitapo kazi.
Nika, najaribu kila siku ya Mungu kulipambania penzi langu kwake, lakini nashindwa. Nimekuwa kila siku ya Mungu kuitafuta amani ya moyo wangu na amani ya moyo wake, lakini yeye ndo amekuwa mwanamke ambaye kila siku ya Mungu kunipa maumivu makali ndani ya moyo wangu. Yaani nashindwa kuelewa nimweke kwenye kundi gani. Nashindwa.
Nikwambia kitu Mfuru, Zai hana mwanaume mwingine. Zai anakupenda sana.
Nika, maneno yake fika yanamaanisha kwamba yule ni ana mwanaume mwingine. Yaani hahitaji hata kuelezea juu ya mambo anayonifanyia. Yanamaanisha tosha kwamba yule ana mwanaume mwingine. Ndio maana mimi ananidharau na kuniona kama si kitu. Yaani Zai amekuwa ni mwanamke ambaye sasa hivi hajali maumivu yangu. Hajali kitu gani ninachokipitia ndani ya moyo wangu. Yaani ni mtu ambaye I don't care.
Zai mimi ni shoga yangu tena haswa. Zai hajifichi, akiwa na mahusiano mengine lazima ningejua tu. Hana mahusiano mengine, maana kila anapokaa naye ni anakuzungumzia tu wewe Mfuru. Usikate tamaa na penzi lako, wewe ni mwanaume, pambana, bado mnapendana. Hivi Zai, umempa nini mbaba wa watu?
Baba gani tena huyo?
Mfuru.
Chana naye. Mfuru yule baba ni king'ang'a. Unajua king'ang'a? Mimi sitaki hata kumuona. Shoga yangu, nina chuma changu. Yaani nikikwambia chuma chuma cha uhakika. Na kijana kaenda hewani ana kamwili fulani. Ana vindevu vimekaa hivi. Si unajua tena mambo yangu. Wewe acha tu.
Lakini Zai, anayekupenda na asiyekupenda wote wanakuja na neno hili moja, nakupenda. Tulia shoga yangu, tulia na mwanaume mmoja, utakuja ulie siku moja.
Wewe tena huyo. Eh? Au unamtaka shoga yangu nikuachie?
Ako tipo tipo huyo mimi nimpeleke wapi? Mbaba madevu hayo.
Kama wewe unamuona tipua tipua, haya unanikombania nini mimi?
Ha, wewe si ndo mambo yako shoga yangu.
Yaani shoga yangu wewe ongea we. Kuja na vigoma dada. Njoo na matarumbeta. Yaani mimi sisikii wala sielewi kwa hicho chuma changu. Yaani ukikiona shoga yangu wewe mwenyewe utanipigia saluti. Moyo wangu mama uko kwa huyo kaka. Kipande cha mtu. Kaka fulani mwembamba fulani kapanda zake hewani. Yaani hapo ndio moyo. Yaani hapa hata ungenipigia matarumbeta shoga yangu huyo Mfuru mimi sitaki hata kumuona. Ehe, we mbwa. Bwana nimekuona. Yaani maswala ya kuwa unanitangazia kwa unatembea na mimi sijapenda. Ni mwanaume gani usisikia kuachwa? Ni mwanaume gani ambaye uambiliki nikisema sitaki? Unakaza kunitangaza huko mtaani, unanidhalilisha. Kaka sikutaki.
Lakini Zai, kwa nini unaamua kunidhalilisha mbele ya majirani zangu? Kwa nini tusitafute namna ya wewe kunitafuta pembeni tukaanza tukazungumza kuliko unanidhalilisha hapa, unanidhalilisha Zai.
Kukudhalilisha eh? Wewe unapotoka kunanitangaza. Acha leo niseme mtani kwako watu wajue sikutaki kaka, acha king'ang'a. Niache na maisha yangu. Nimeshakwambia achana na mimi, achana na mimi. Nini unachoka unanifuatilia? Unikome. Yaani unikome. Yaani napita huko Zai, Zai nini nini. Wewe baba, unaanza kutembea na mimi? Naomba unikome tena hiyo mwanzo na mwisho. Huu mguu unauona nimekuja hapa nyumbani kwako. Hutauona tena. Naomba unikome iwe mwanzo na mwisho. Mjalana we.
Mfuru, ni lini wewe utasahau kuhusu mapenzi na ukafikiria kuhusu kazi? Ni muda gani brother akili yako itafikiri kuhusu pesa, kujiongezea kipato, ukiachana nao mambo ambayo unapoteza muda kila siku mapenzi, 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 mapenzi. Wewe ndio unayemlilia maskini ya Mungu, anaingiza kipato chake vizuri, analala pazuri, anaishi vizuri, wala haungui najua njiani kuhangaika kama wewe unavyohangaikia mapenzi. Brother, chukua time, waza pesa. Mapenzi yapo tu, na mapenzi bila pesa hamna kitu. Kwa nini kila siku wewe mapenzi yakutese wewe? Tafuta hela kaka, huu muda unaopoteza utakuja kuujutia baadaye.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja Jimbika. Pengine haya unayopitia mimi hujawahi kuyapitia, ndio maana unazungumza hivi. Brother, mapenzi yanarun dunia. Hiki ninachokipitia mimi, kuna wengine walikipitia, babu zetu, mabibi zetu walikipitia haya ninayopitia mimi. Kwa hiyo usipende kunilaumu kwa sababu pesa zipo na pesa zinatafutwa. Ila kiukweli siwezi kumwacha Zai kwa sababu nampenda. Zai ni mwanamke ambaye ndani ya moyo wangu anarindima kila siku. Zai ni mwanamke ambaye anajua kuutesa moyo wangu. Na kama mimi mtoto wa kiume nitaipambania amani ya moyo wangu kwa Zai. Ipo siku nitakuwa na Zai na ipo siku atakuwa mke wangu wa halali. Sitachoka, sitaacha na sitafikiria kumwacha Zai abadani.
Mfuru, umeongea kwa uchungu sana kiasi kwamba sasa unataka kuniaminisha kweli una nia ya dhati kuhusu huyo binti. Lakini naomba nikuulize kitu. Una uhakika kweli unampenda huyo binti? Okay, sawa. Naomba tufanye kitu kimoja. Mimi na wewe tutangulizane mpaka kwa huyo binti, nikapate walau dakika mbili tu za kuongea naye, huenda akanielewa, ukarudisha faraja ya moyo. Unasemaje katika hiyo?
Sawa, haina shida.
Unalionaje?
I know, yatakwisha. I know, I know, yatakwisha. Ati we mwanamke gani usojua kupenda hata kwa kudanganya hadharani, wanionyesha chuki kwa
Karibu.
Asante dadake. Samahani. Eti wewe ndio unaitwa Zai?
Eh, ndo mimi.
Kuna wakaka hapo hivyo wameniambia nikuite. Samahani.
Wakaka gani hao?
Mimi mwenyewe siwajui, ila hilo swali mwenyewe niliwauliza ila wakashindwa kunijibu.
Asa wewe watu mmoja na watu usiwajua.
Wanakuambia hivi, kubali wito, kataa maneno. Kwa hiyo nenda kuwasikiliza.
Vinachekesha kwa kweli. Wako wapi umesema? Eh. Haya sawa, usipende nifunge mlango twende.
Dadake, hao ndio wale walioniita bwana. Walioniambia kwamba nikuite pale hivi. Kwa hiyo ndo wao hapa.
Okay, sawa.
Mabrother.
Jimbika, huyu ndo mwanamke ambaye nilikwambia nampenda sana. Anaitwa Zai. Zai, Anaitwa Jimbika na huyu ni mtoto wake.
Nisikilize we tumbuzu. Nimeshakwambia siku nyingi tu, acha kunifuatilia. Ni mwanaume gani usisikie kuachwa? Mimi nina mtu wangu. Fanya maisha yako. Achana na mimi, mshamba mmoja yule.
Mfuru, kuna mapenzi kweli hapa? Mapenzi ya vibao? Bado unasema unampenda kaka. Sasa nisikize nikwambie, nimekusapoti tu kwa ajili ya kuona kwamba hauko mwenyewe, lakini hapa hakuna mapenzi. Sitaki kukupa moyo wala bandama. Tafuta hela kaka, hapa hamna mapenzi. Hapana.
Yatakwisha, yatakwisha,